Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Jamani, harusi pambe sio pambe? Mwanangu ataolewa olewi? Huyo ndo pili leo, leo siku yake. Lete mambo, lete mambo. Halo. Mmefika wapi sasa? Ah, jamani, hebu fanyeni hii. Foleni gani tena jamani? Foleni iwe leo siku ya mwanangu anaolewa leo ndio iwe foleni? Ah, acheni mambo yenu jamani. Foleni hiyo vipi? Eh? Huku kumetaradadi, mambo yameiva, kumenoga. Chezea kuozesha wewe. Halo, asiona mwana aelekejiwe leo. Ndio mje mjionee tena, mfanye haraka. Mnaniambia habari ya foleni. Foleni kitu gani ndugu yangu? Ah, hiyo husda sasa. Mlisema olewi, leo anaolewa mwanangu. Tumbo langu leo, uzazi wangu leo, nataka nionyeshe mambo leo, fanyeni mje. Mambo yapo huku.
Ndugu zangu, hey. Hebu subiri kwanza shoga yangu. Ndugu zangu, kama mnavyojua leo ndo naolewa shoga yangu. Nimehangaika. Hebu mbona mmepoa? Hebu nipeni kitu, mbona mmepoa?
Naombeni leo msipoe. Nataka bwana anavyoingia hapa, Bwana anavyoingia hapa. Yani yowe, shangwe yowe. Kuna wageni wanatoka Pakistani. Kuna wageni wanatoka Dubai. Kwa hiyo naomba ndugu wangu, ikija ile muda wa bibi bwana harusi, sijui mtoa bwana harusi, sijui bibi harusi, mnanitoa kwa matashtiti.
Tena nakuuliza hilo.
Kazi ndogo hiyo. Tunayo hatuna.
Hiyo
Kigoma leta kazi. Zunde, mjusi wangu, bebi wangu mie, niambie uko wapi? Bugatti. Jamani, Zunde umeenda kuleta Bugatti. Kwa hiyo mimi yani utakuja kunipandisha kwenye Bugatti naingia hapo. Jamani. Yani mbona nitawaua hapa chini ya mti, kwa sababu kama nikiingia bibi harusi niko kwenye Bugatti, yani watu wanaweza kazimia. Mjusi wangu wa roho, nakupenda wewe. Basi naomba ukija hiyo na hiyo Bugatti, naomba uvimbe. Ukiingia unasema huyu ndo mke wangu, nitakufa bila yeye. Yaani unatoa maneno. Ili maana hapa najua hawa hapa wengine wanafiki, na wajua watu wengine wanafiki wamekuja waone kama naolewa siolewi. Sasa baba, funika mdomo. Funika mdomo. Huko mambo yashaanza. Yashaanza. Basi. I love you. Woyo. Naolewa leo. Bugatti sijui hata ni gari gani. Sijui ina mapembe au ina miguu miwili au minne. Potelea kule.
Utaolewa asubuhi, utaachika jioni. Kwa tabia hizi.
Ngoja nikwambie shoga yangu, Zunde hapa ndo kashafika, ndo kama hivi naolewa. Unaona tumepamba mapambo hapo, naolewa, siachiki.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Siachiki.
Kwa Zunde gani? Kwa Zunde gani huyu mwenye tumbo kama muuza uduvi?
Wewe hujui ndo mkweo tena sasa hivi anakuwa mkweo halali, hata uongee ubebe tarumbeta uje uniongelee masikioni. Siachiki, yule ndo mume wangu halali. Mkweo huyo. Oho.
Sikiliza sasa mwanangu. Tunaona jua linavyowaka Ili jua linawaka ndo vile vile alivyonielekeza yule mganga wangu.
Sana.
Kuna dawa tuifanye kidogo mchana huu.
Ah, mama bwana, dawa gani jamani, jamani.
Hapo sasa ndo hapo ndo tunakosa kuelewana mimi na wewe mwanangu. Nisikilize mimi mkubwa wako. Mimi ndo nimeanza kuona jua mwanangu. Ndoa itaingia usda.
We kichawi, unajua ni kachawi. Mpaka siku yangu ya harusi hapo unataka tukavunje nazi, sijui tukafanye dawa. Watu watatuonaje sasa hivi kumejaa nyomi hapo tunaenda kufanya dawa?
Kwani lazima tufanye watu wanatuona? Hiyo ni siri ya familia. Kwa hiyo tunafanya hivyo, ndio maana nimekuvuta pembeni. Tunafanya pembeni hayo mambo mwanangu.
Bwana, hii ndo ile bibi harusi kakamatwa na uchawi siku yake ya harusi bwana. Watu wamejaa hapa nyomi bana.
Wewe, yule mganga Ndele yule alivyoniambia vile ana maana yake. Kuna kitu amekiona mwanangu. Kuna kitu amekiona.
Kuna watu hawataki nisiolewe.
Kuna watu hawataki maendeleo yako.
Ni wakina nani? Niambie, wako jikoni au wako pale nikawatoe sasa hivi?
Oho. We.
Ni nani hataki mimi niolewe nani?
Hebu tulia kwanza. Mimi ndo ninakwambia kabisa.
Hey.
Mimi mwanangu nimeona mbali. Paka nimeenda kwa mganga yule nimechungulia, nimeona vitu vingi mwanangu, vitu vingi. Paka nimekubali kuja kuvunja nazi siku ya harusi. Nafikiri masiara.
Kama kuna watu hapa hawataki nisiolewe, hawataki mimi niwe kwenye ndoa, twende tukafanye hiyo dawa. Hata useme twende jeshini, sema twende sijui Morogoro, wewe twende, mimi nataka niolewe hapa, wote niwafunge mdomo wote.
Sasa twende.
Hapo
Ziko ndani tena. Pita hapa huko.
Tunachelewa hivi.
Tunamaliza leo.
Yaani tulikuwa tuwe makini haraka haraka, shamla shamla, watu wakifika hapa wewe. Hey, hatari.
Maisha.
We. Kumbe kuna wageni wale wanakuja wengine wale pambe, nasikia pambe.
Pambe?
Pambe? Yaani leo nakwambia leo.
Shughuli yenyewe imenoga sana.
Leo, hey, leo hapatoshi. We. We sikilizia uone.
Na mwenyewe sikuelewi mnemele mwana, mnemele mnemele.
We. Mimi mwenyewe nilivyokuwa na usongo leo. Yaani nataka leo anione kimataifa leo. Kwamba mpangaji jiji, mpangaji.
Mnemele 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 mwana, mnemele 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 mwana, mnemele mnemele. Mnaona nyi kampuni yenu ilivyo? Mko slow, yani maputo kamba hii haijaenea mpaka sasa hivi. Mnafunga sehemu moja tu. Eh?
Tunajitahidi, tunajitahidi. Yaani hapa tuko na kasi. Tuko na kasi unajua?
Mpo na kasi, mmefunga maputo 1, 2, 3, 4 toka muda ule. Mmesema hizi hapa mtaweka mixing hizi hapa hizi. Lingine litakuwa la Simba, lingine litakuwa la Yanga. Mmeweka la njano tu peke yake. Jekundu liko wapi?
Tunaweka, tunaweka, tunaweka.
Hii harusi wanakuja watu wa aina mbalimbali. Mmenielewa? Wanakuja mashabiki wa Yanga, wanakuja mashabiki wa Simba. Changanyisheni ladha ili wote wa enjoy.
Oya, oya, fanya, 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 fanya huko, fanya mambo huko.
Sijui mmenielewa? Hii harusi ni kubwa sana bwana.
Inaisha ili mbona baba?
Maredio yashaanza kutangaza huko juu ya harusi hii. Msio slow kiasi hicho bwana. Eh?
Yaani hapa tuko vizuri baba. Yaani hapa upo na mpambaji, mpambaji jiji. Anaitwa JJ huyu.
JJ sasa uwe na speed, ongeza speed.
Wewe utaona nakwambia.
Mmenielewa? Ongezeni maputo, wekeni maputo hata 400 hapa. Sawa? It means kwamba jambo likishakuwa limependeza mtu alikobeza hivi pale inapasuka. Haya inapasuka. Ah, endelee na kazi, endelee na kazi.
Wewe unatuharibia sasa, unatuharibia sasa.
Haina shida kesho na mimi na ratiba nayo.
Tunarudi nyuma sasa hapa.
Faster faster faster. Nemele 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 mwana.
Yaani nataka niipambe hii nyumba leo hii, niipambe mpaka itikisike nakwambia leo. Yaani sina mchezo. Hey, na kuna mapambo mengine nimeyasikia yametoka Uturuki. Yaani nikija kuyaweka hapa watanitafuta. Yaani mimi ndo mpambaji oji wa Dar es Salaam nzima.
Kwambia. Mbona leo mambo yako?
Wakina mama pambe! Wakina mama pambe!
Pambe tu.
Mambo safi. Tambua chele, tambua chele. Ah, dada ya jikoni we. Jamani, tutakula leo, tutashiba leo, tutakula leo, tutashiba leo. Naona kitu kinatokota.
Nakwambiaje, wale waliosema haliwi, ngoma limekuwa.
Uko vizuri? Ehe.
Ngoma hilo uwanjani, mwali tunaselebuka. Wewe!
Nakukubali katika sekta ya mapishi. Nakukubali katika sekta ya mapishi, uko vizuri.
Sana!
Unadibua dibua, unakoroga koroga.
Sana! Nakwambia tena nafurahisha huko na huku. Yaani niko barazani kisha niko uwani.
Wewe ng'ombe la steki huyu. Sasa
Nini?
vipi vitu vinaiva vizuri?
Ngoma kama unavyoiona hiyo. Ngoma kitu kinachemka.
Fanya nyama sita nionje basi hapa kidogo. Tupate test kidogo tuangalie je, safi laini.
Waya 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 waya. Wakina mama pambe. Wakina mama pambe.
Sikiliza nikwambie baba. Hiyo spidi yako unayotoka naomba ubane break. Nyama sita hiyo vipi? Unataka kujaza bakuli uondoke nayo nyumbani kwako?
Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja.
La! Hey. Yaani hapa hata ujichekeshe vipi? Usijichukulie kila rahisi kisa wewe baba mwenye nyumba, hata kama mtoto wako anaolewa bwana wewe vipi?
Wewe mpishi gani unakuwa gaidi? Mpishi gani? Mpishi gani unakuwa gaidi? Mpishi gani unakuwa
Kwenda kule bwana, nyama moja utaipata kule kwenye wali, sio jikoni. Eti naomba nyama sita. Wakina mama mnamuelewa huyu? Nyama sita.
Wakina mama safi.
Hiyo. Hakuna cha nyama sita wala cha nyama mbili. Utapata nyama moja kwenye plati ya wali. Hey. We atake nyama sita. Sisi wenyewe wapishi jikoni tunakula nini? Aende zake huko. Wewe.
Sasa mama Pili, hapo unapoenda sasa itakuwaje? Amesema kama kuna watu tunapiga, hamna watu tunapiga, au inakuwaje? Au niende tunafanya baa nakimbia.
Unapotaka kufanya lako usimwangalie mtu usoni.
Huyo. Huyo.
Huyo sijawahi kuona. Sijawahi kuona watu pasua kichwa kama huyu mwanaume.
Sasa baba ngoja nikwambie. Unajua tunatakiwa tufanye hili jambo haraka haraka. Sisi ndio wenye shughuli. Wenye shughuli tuko huku. Kote kule tunafanyaje jamani baba yangu?
Unajiweka nyuma nyuma. Unajiweka nyuma. Alafu wewe unajifanyia mtoto. Una utoto wowote? Umri ushaenda, jigo. Bado tunaita habari za kitoto baba Juma jamani.
Sasa unafikiri nilikuwa nasimama kule na naweka mazingira sawa.
Mazingira hayo unaweka wapi? We mpishi, we mfunga turubai.
Ake sasa nimefika jamani, yetu pili. Sasa kwani tatizo liko wapi?
Ndiyo baba, lakini tulikuwa umechelewa. Na amesema jua.
Muda, tunaenda na muda. Na we muda unaujua baba Juma.
Sasa ndugu yangu msianze kugombana, mimi mkaniharibia dawa jamani, nikashindwa kuolewa hapa.
Yaani huyu mtu amwelekezi taratibu, yeye anakuwa anamfokea.
Nitatoa kinyesi mimi hapa nisipoolewa.
Usinifokee mbele ya mtoto bana. Mimi ni mtu mzima bana. Kwa nini unanifokea mbele ya mtoto?
Mtu mzima wapi? Mambo unawafanya mbona ya kitoto?
Baba sasa nimekuja sijakuja hapa sasa.
Jamani, sitaki kupigana kelele na wewe, sitaki.
Jamani, mtaniharibia dawa.
Hebu twendeni.
Yameisha baba, ushafika sawa.
Sitaki.
Mama twende. Jamani.
Mwangalie vile miwani kama nani chupi.
Wigi lako timu hilo.
Kitimtim, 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 jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani, kitimtim.
Tena kidogo. Wewe naye uelewi, sio mtu mzima unakuwa. Eti shoga yangu. Sawa, yote tisa. Hivi Zunde kile kitambi chote na ile mijicho yake mikubwa, hata kuelewa hata kuona haoni. Hivi Zunde kuna kumuoa Pili kweli? Eh? Pili hata kuzaa kwenye shoga yangu wazai. Hata kizazi chenyewe sijui kama anacho yule, hajatolewa kizazi kweli. Wote kwa mwanzo kumjua Pili. Ushe kumsikia hata anasikia kichefuchefu. Ushe kumkuta hata analamba ndimu anakulembe mbichi lini?
Yote 9 10. Ile miguu kama anavunjika baadaye. Ila shoga yangu, huwezi kujua, huenda wale wamejipanga.
Jamani. Wamejipanga kitu gani? Hamna chochote ndugu yangu. Mambo ni yale yale. Kama mimi nayeongea hapa ni muongo siku ya leo, sijui mama Pili kaka zindiko gani hapa chini kwenye mchanga shoga yangu. Pili akipata mimba, dada yule akizaa, utanikuta nimekaa zangu pale chini ya mti na kunywa zangu bia, utaniambia upo nyonyo.
Yote 9, huenda wale wamemalizana, wameongea, wamekaa, wamejitengeneza mpaka wamekubaliana. Huwezi kujua, labda kuna kitu bwana.
Ha, wewe unisikilizi au nisikilizi ninachokiongea, utakuja kuniambia.
Oh.
Tena shoga yangu sasa tukadakisi.
Sana walivyojiamini na shughuli. Shughuli bambe.
Ndio hii hapa jamani, au tunataka tuende kule?
Hii inafaa.
Njia panda hii hapa, hii hapa, kule huku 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 jamani.
Hii inafaa hii hapa.
Kwa mama na watu wanatuona haina shida.
Sikiliza, hapa hamna shida. Na unapotaka kufanya lako mwanangu usiangalie watu usoni. Hii dunia hii.
Hii dunia mwanangu.
Haya sawa.
Oho, ukiangalia watu usoni mambo yako hayaendi. Sasa sikiliza.
Bibi harusi anavunja nazi siku ya kuolewa jamani. Baba, baba.
Hebu nisikilize basi.
Ndio.
Kabla sijakupa mwanangu inazi.
Ehe.
Nataka uongee kila kitu unachokitaka.
Ndio.
Hapa usikosee.
Haya.
Unapokosea hapa mambo yote yanaharibika. Sawa? Haya. Shika.
Niongee na nataka mimi.
Ongea unayotaka kila kitu, usiache kitu hata kimoja.
Aya. Kwa nguvu taratibu taratibu.
Wewe ongea unavyotaka, ongea kwa nguvu ndio itakuwa nani.
Mimi Pili Kiswaswadu jamani. Naomba Zunde anapokuja kunioa leo, anapokuja na hiyo Bugatti.
Ndio.
Yaani akishanileta tu na hiyo Bugatti anikabidhishe iwe gari yangu. Yani anipe kadi zote iwe gari yangu. Alafu kingine, akinioa Zunde, wanawake wote akiwaona awaone kama mabodigadi wa Kinjekitile. Alafu yani nini tena? Anitafutie hela usiku na mchana.
Usikosee.
Zunde anigande yani mpaka nikienda chooni awe ananifuata nyuma.
Hivyo hivyo.
Anioe leo afunge mtaa wanyamazishe wote midomo.
Maji ya kuchotea, kubebea maji.
Maji kila kitu anifanyie Zunde. Yani nikisema nikikohoa yani Zuku yuko hapa pembeni.
Sawa.
Tayari nivunje.
Vunja. Vunja.
Kuna watu wakini. Tayari.
Tayari eh? Sasa sikiliza. Nyingine hii mwanangu, hii ya pili.
Ndio.
Maneno yale yale na mengine unayaongezea.
Ndio.
Sasa jamani, tahadhari. Hii nazi hii unaongea uvunje, wewe ndo unaolewa.
Hii ndio navunja mimi.
Wewe ndo unaolewa.
Endelea.
Umenisikia? Hii nazi unaongea mwanangu, usiache kitu hata kimoja. Yaani katika ile ya kwanza kama kuna vitu umeikosea, basi katika hii rekebisha vile vile. Si umenielewa? Na tukishamaliza kuivunja hii nazi, tukutane nyumbani, kila mtu akimbie kwenye njia yake.
Sasa mimi nimekuja kufanya nini hapa?
Baba Juma usiniharibie dawa babangu. Sitoelewa mimi jamani.
Yaani
Nipe, nipe.
haya. Usisahau, usisahau. Ya mwanzo ingizia kidogo ya mwanzo. Ndio.
Tayari.
Tayari.
Umesema hapa tukishamaliza upasua kila mmoja aenda kivyake.
Hapa sasa tukishamaliza kila mmoja na njia yake, tutakutana nyumbani.
Mimi nipite yangu.
Mbona utakutuharibia dawa mwanaume?
Jamani, kila mtu yake.
Mwanaume anataka mwanangu mimi asiolewe au kitu gani?
Ati Baba Juma nikipasua kila mmoja kivyake.
Zima ngoma kidogo. Zima ngoma kidogo. Mabibi na mabwana, ile siku tulikuwa tunasubiria kwa hamu kumpata mwali wetu aje nje. Jamani, tukimwona raha sio raha, tukimwona raha sio raha. Sasa tutajia kwenda kumtoa mwali wetu. Baba Kigoma, nipe kidogo. Bas, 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 bas. Endelea.
Makofi kwa bwana harusi.
Huyu nani? Hata mimi ndo sielewi hivyo. Mfundi yuko wapi? Ndo sijui hivyo.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o, ah. Kitimtim mikasa, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o, ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama. Ii.
Jamani, kwa majina mbili yenu naitwa Sabufa, jina la baba Mwana Msolopa Ganz. Nimekuja kuokoa hichi kizazi. Ni matajiri wachache Afrika, nikiwemo Bill Gates, akiwemo na Mwana Makaveli. Kwa hiyo tumebaki wachache. Mbele yenu hapa kushoto kwangu makulia anaitwa Bwana Kinunu. Ila wameuchuna najikaza tu.
Jitahidi.
Haya. Kwa maana hiyo mbele yenu nataka niwaambie jambo moja kwa sababu mmeshikwa na mshangao. Bwana Zunde leo sio muoaji. Mmenielewa?
Sawa sawa.
Bwana Zunde amenikopa mimi hela nyingi sana kwa taarifa yenu. Tena mahela mengi namdai mamilioni ya pesa. Anakuja kwangu anakopa vihela vingine, wakati mwingine kwa sababu hela anazo nyingi, huwaga anafungua draw hesabu, kwa sababu mila na tamaduni aniruhusu mimi kuhesabu pesa. Nikihesabu pesa huwa na aleji ya vipele, sunzua, vingine kama bakteria ndogo ndogo. Haswa huwa nasumbuliwa sana na tetekuwanga. Nashukuru sana kwa kunienjoy. Kwa hiyo kwa maana hiyo, au nakosea?
Uko sawa, uko sawa, uko sawa. Yaani uko sawa exactly.
Kwa hiyo kwa maana ameona deni hawezi kulipa Bwana Zunde, ameamua kuniachia mke wake nimuoe mimi, ndio tunalipana.
Ni sawa, uko sawa, uko sawa.
Eh?
Hujakosea, uko sawa.
Eh.
Makubaliano ndio yako hivyo, uko sawa.
Eh.
Uko sawa.
Eh? We.
Ah.
Jamani, pili mwanangu.
Is dead.
Pili. Unaona sasa zama hii.
Is dead.
Eh?
Unaona sasa zama hii.
Is dead.
Nishike mama, nishike mama, nishike mama.
We.
Nishike mama, tumuingize ndani. Tumuingize ndani.
Jamani mwanangu, jamani kakutana nini jamani, usta hii.
Pili mwanangu.
Hiyo usta. Pelekeni ndani jamani mwanangu.
Tushamzoea wenyewe. Tunakuja kuwa kibwengo.
Pelekeni ndani jamani.
Unaona mwanangu sasa mimi hapa.
Ah.
Eh.
Mama.
Eh. Eh.
Ah.
Ah. We. Tunafanyeje? Tunafanyeje?
Ongea na wageni waalikwa.
Ah. Sawa.
Sawa.
Samanini kidogo. Hii ni harusi, mbona watu mmenuna? Eh? Mbona wamenuna?
Bosi, itifaki izingatiwe.
Jamani. Mtu na pesa zake yeye.
Pwa, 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 lila.
Mtu na pesa zake yeye.
Sabufa.
Wengi wanapenda kuniitaga bosi Kambona, wananitukuza kwa majina. Wengine wanapenda mimi na hela jamani, niwaambieni nina hela ziko nyingi kama wingi wa maji ya bahari. Jamani, hela raha sana. Taratibu yani hamna korofi. Mimi ndio niligundua mbwa anaambukiza malaria. Nianze moja.
Na inatosha kule kule kule.
Yaani mimi mtu kunyanyasa kwenye hela sipendi yani. Tulia, I'm come back.
Tulieni, tulieni, tulieni. Hela zipo.
Ni majirani.
Wewe, mbona unamvuta unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Unamvuta hivyo kwa nguvu?
Samahani kidogo.
Eh? Eh?
Elewa huyu ni mama mkwe wangu.
Ah, sawa sawa.
No discourage, eh?
Please, please. Okay.
Enjoy your life.
Okay. Tulieni, hela zipo. Yule ndio sabu, nipepeni mimi. Nipepeni. Nipepeni. Yule ndio sabufa. Yule ni sabufa. The big sabufa. Alafu mimi sio chawa, mimi ni kunguni. Lakini sio chawa wake, mimi ni kunguni. Sawa? Eh? The big kunguni. Okay.
Kwani wewe kitu gani? Wewe nani? Unakuja kuniharibia mimi harusi yangu? Eh? Sherehe ya mwanangu, siku ya kuolewa mwanangu. Unaleta vya 10,000 10,000 vyako. Wewe nani? Hizo 10,000 kitu gani mimi kwa mwanangu? Eh?
Samahani kidogo mama.
Wewe unajua shughuli manake? Unajua mimi nimeandaa shilingi ngapi nimemaliza mimi kuandaa shughuli hii? Eh? Mambo mangapi mimi nimeyafanya?
Basi mama, calm down.
Sio mama umefanya. Mama umefanya. Mimi mwanangu sasa hivi yuko kwenye hali gani unajua? Sisi tunajua mtu anakuja kuoa Zunde. Wewe unamjua Zunde wewe?
Sitaki ujutie.
Zunde bonge la bwana. Eh, bonge la bwana mkwe wangu ndio nimemzoea mimi anakuja kuoa. Leo unakuja wewe unaniharibia shughuli.
Ngoja nikupe leso.
Mpaka mwanangu mimi anazimia, shughuli yenyewe inavunjika.
Ngoja nikupe leso.
Hivyo wewe una matatizo sijui yani mimi mpaka unanikera.
Unajua wakati mwingine unaweza kupata pressure.
Eh? Sio wakati mwingine unapata pressure bwana. Namna hii mambo ya kuharibiana shughuli. Kama umetumwa, kama kuna mtu kakutuma. Ndio nakwambia kabisa, kama kuna mtu kakutuma wewe nakwambia. Mimi utaniona mbaya. Labda yule mwanangu mimi asiamke. Asipoamka yule nakwambia. Hey, yani yani nakwambiaje? Yule mwanangu asipoamka yule. Hey, utaniona mbaya, eh?
Utamfanya nini? Utamfanyia asipoamka?
Eh?
Utamfanya nini asipoamka?
Nitafanya nini? Hey, wewe si nani? Eh? Yaani
Ushepoa kwa kuokota mama mkwe.
sio kuokota. Tatizo lako umekuja vibaya.
Hamna, unajua sisi binadamu.
Tatizo lako baba ulivyokuja umekuja vibaya. Yaani ungekuja kama vile kiustaarabu.
Ndio sasa siku nyingine inafaa sawa.
Ungeniita pembeni baba, tungeongea, tukayamaliza.
Ukichoka sema mikono, unaweza ukaita majirani wakakusaidia.
Tatizo lako bwana wewe naye baba.
Unajua mama tunapenda sana kuchezea vitu sana.
Wewe kumbe naye mtu wewe. Yaani wewe bwana. Sasa ndo kuja vile nini kwa mbwembwe? Si ungekuja vizuri tu ungeleta posa kabisa.
Sikutegemea mwenzio.
Ungeleta barua bwana.
Wewe tu sasa. Mkiniandaa. Hamkuniandaa.
Zunde kitu gani bwana? Zunde ana hela. Zunde ana hela kama wewe. Taita bosi.
Mimi.
Mkwe umepata mke.
Kitimtim, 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 mama, kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, Tim amani kitimtim.
Mke umempata.
Napenda sifa wewe.
Eh? Bila sifa. Kaka tu Zunde tumbo kubwa hela hana. Eh?
Naomba unisifie kidogo mama.
Ah.
Nimemisi.
Pale ulisema nani Sabufa?
Mimi ni Sabufa, mwana Msolo Paganzi, nimekuja kubarikiwa kuokoa hiki kizazi.
Sabufa. Sabufa. Sawa sawa Sabufa.
Samani kuna simu inaita samani.
Unatoka wapi kwani India au wapi? Eh?
Samani kuna simu inaita na mama yangu.
Kuna simu inaita? Ah.
Na mara nyingi naheshimu sana simu. Unaweza kashangaa ni mama mzazi.
Mamako mzazi? Sabufa.
Yeye anaishi Uarabuni. Uarabuni. Mama yangu. Kama kuna uchawi mbona?
Simu haitoki baba.
Hebu nisaidie.
Sawa babangu.
Inaita eh?
Naita. Ngoja nipokee baba. Haya baba.
Asante. Halo, nani? Matungunya. Ilo gari lilobeba milioni 90 ndo limeharibika Dodoma. Imeharibika.
Bajuma, hebu mwagie maji Pili amke. Kasana. Ana
Sasa hizo hela basi wewe kama zinawachosha pengine ndo zimeleta uzito kwenye gari, zimwageni tu hapo kama mtu akiokota riziki yake.
Bajuma anatingishika.
Asante.
Anatingishika.
Mama unachapia natingishika.
Baba.
Usipuswe na pressure.
Akashaamka bibi harusi.
Basi ngoja tuendelee.
Jamani, haya jamani. Tusikilizane jamani. Mimi ndo mama Pili originali. Jamani, harusi inaendelea kama kawaida. Majirani zangu, wageni wangu waalikwa wote, harusi inaendelea wala haijavunjika.
Wewe.
Pili, mimi ndo mama Pili na Pili mwenyewe kama mnavyomuona, nimezaa mtoto Mwarabu atakaye bila kuolewa eh? Inawezekana jamani?
Kitu Mwarabu kutoka Dubai.
Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Lazima ndoa ipite.
Lazima ipite.
Maana tuna bonge la bwana.
Wewe.
Jamani, haya sasa naenda chakula kinakuja sasa eh? Shughuli iendelee sasa. Msosi unaingia.
Baba kapata mama, mama kapata baba. Wewe baba kapata mama, wewe mama kapata wewe baba kapata wewe. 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 Baba kapata mama, mama kapata baba. Baba kapata mama, mama kapata baba. Baba kapata mama. Hai, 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 hai.
Da.
Utakaa sawa tu mwanangu, sijali. Utakaa sawa, kila kitu kitaenda sawa.
Au akurogewe uji, maana unajua mambo ya harusi, harusi ya mtu anakuwa na pressure.
Na hii ni pressure kwa sababu kituko alichokiona na vitu vinavyoendelea hapa ni vitu tofauti.
Bado hajamka.
Kazi.
Si ndio maana kaamka.
Ukaenda kwenye udongo huyo.
Nenda kwenye udongo.
Huyu kazimia, mtu akizimia lazima kwanza apate hewa.
Sasa Baba Juma tunafanyaje? Eh?
Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Hata sielewi hapa tunafanyaje.
Tulia tulia.
Mwanangu. Mwana huyu ana wenge.
Mama Zunde yuko wapi jamani? Mimi namtaka Zunde wangu jamani, yuko wapi Zunde? Eh?
Yaani unaongelea habari ya Zunde saa hizi. Zunde wenzao tushamsahau, wewe ndio unamuongelea sasa hivi.
Yaani tumemsahau kivipi? Mimi jamani, mimi namtaka Zunde. Huyo mimi nilomuona simjui, mimi simjui. Zunde haiwezekani akadaiwa akamtuma mtu. Zunde ananipenda jamani. Nimevunja nazi mimi. Nini kinatokea hichi?
Yule kijana pale watu washamuelewa. Kijana wa watu mtaradadi, sabufa, ana hela, yuko vizuri, maisha mazuri unaenda kuishi. Unaongea habari ya Zunde sasa mwanangu.
Mama sikiliza, mimi hapa Zunde namtaka, siolewi na mtu mwingine. Kijana ule simjui ati sabufa, sabufa kitu gani? Mimi namtaka Zunde, la sivyo hapo tutakutana mwenye mkuu sasa hivi wote hapa.
Ah, mwanangu, mambo ya mwenye mkuu usifike bwana.
Nafika.
Usifike mwanangu bwana.
Namtaka Zunde. Tutaenda mwenye mkuu sasa hivi.
Jamani, kwani mwenye mkuu ndo wapi? Maana nasikia mwenye mkuu ndo wapi?
He?
Eh?
Upajui mwenye mkuu?
Sipajui.
Mwenye mkuu ni makaburini na maana atakujiua huyu.
Niachieni kajiue niende mwenye mkuu.
Ah, wewe usifanye hivyo.
Kule tulikompeleka Zunde.
Usifanye hivyo.
Eh? Zunde yuko makaburini kivipi? Kwani kafa?
Relax mwanangu, relax mwanangu, relax.
Allah.
Eh?
Unashangaa sasa hivi? Wote tushasahau.
Ah, jamani, jamani.
Hey, bwana nyamaza wewe mwanaume mtume.
Wewe unamuumiza mtoto na mama Pili.
Namuumiza wapi?
Unamuumiza mtoto na mleo mama Pili.
Hebu muamshe Baba Juma ungejua.
Unamuongeleza vitu, unamuongeleza mtoto vitu vizito.
Baba Juma ungejua uchauko mume wangu. Muamshe mtoto.
Kwa nini unamuongelesha vitu vizito?
Muamshe amke, tutaongea na wewe baadaye.
Mjomba Kingo, Mjomba Kingo, Mjomba Kingo, hebu mshikilie vizuri.
Sasa mtu kazimia anasemaje tumuamshe mtu akazimia mama anamkaje
Hivi kwa nini? Jamani,
Hebu mshikilie,
jamani?
Baba Juma, jua wewe.
hebu mshikilie, mshikilie. Unamtamkia mtoto maneno mazito namna hiyo, una
Ungejua.
Kazimia jamani.
Muamshe sasa amke.
akili kweli wewe? Kuna unamtamkia mtoto maneno mazito. Unaona yale unaleta sasa hivi.
Oh. Sasa Baba Juma, muamshe.
Unataja mambo ya muumini mkuu ya nini? Hebu njoo hapa pumbavu. Unataja vitu vizito vizito kwa mtoto. Kwa nini unataja vitu vizito kwa mtoto?
Jamani.
Eh?
Sasa mnaniachia mimi tena mshipa pressure uko wapi hapa?
Yaani wewe unafanya vitu vya ovyo ovyo, unafanya vitu vya ovyo ovyo. Mtu mzima, yaani una akili zako kichwani, unakwenda kusupport yule mbilikimo yule. Eh? Kwa ajili ya visumni vidogo vidogo vya kuwapatia watu, unakwenda kumuua Zunde. Kwani unakwenda kumuua Zunde kwa vitu vya kipumbavu, kwa vitu vya kijinga, eh? Unaenda kumwamini mtu yule pale mfupi. Eh? Wale misitu ya Kongo wanaliwa wale.
Huyu vipi Baba Juma? Kwani Baba Juma vipi? Mbona umepaniki hivyo kwanza?
Kupandika hivyo vipi sasa?
Umepaniki hivyo kitu gani?
Unaenda kumtamkia mtoto maneno ya ajabu mpaka unamfanya anazimia. Kwa sababu tatizo nini kwani?
Maneno ya ajabu nini? Hayo maneno ya ajabu unajua? Wewe unajua maneno ya ajabu wewe? Pale hamna maneno ya ajabu. Mkono mtupu wa Baba Juma au lapwi. Hapa kinachoongea rare rare.
Nani nini kuwa na akili wewe? Uende kama mtoto kwa ajili ya visumni vidogo vidogo hivi.
Visumni?
Wewe una akili kweli? Wewe tabia yake unaijua?
Visumni?
Tabia yake yule wewe unaijua?
Wewe bwana usinisifie.
Unamjua katokea wapi?
Wewe usitaki kunipanda kichwani bwana wewe.
Eh? Una usiende kumsema wewe.
Wewe usitaki kunipanda kichwani wewe. Sikiliza nikwambie, usitaki kunipanda kichwani. Huyo Zunde wewe unamtetea hapa. Ushawahi kula nyama humu hata siku moja? Akaleta nyama tu, hata ile nyama za kawaida, hata nyama poli tu. Ushawahi kula nyama poli? Kaleta
Zunde ana upendo gani na mwenzake?
tunakula miharage tu, mikabichi tu humu ndani.
Zunde ana upendo.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Kaja mtu huyu ana minyama.
Shit, come on. Shit, come on. Shit, come on.
Tunakula nyama, tunakula sijui nini, hela tukipumua hivi hela. Hajisemea mwenyewe ana hela Baba Juma.
Shit, come on. Zunde ana upendo wa dhati na mwenzake, unakwenda kumuua mtu wa watu bure kwa ajili ya vitu vidogo vidogo hivi vya kuongoongwa. Kwa nini wewe mama Pili wewe?
Baba Juma hujaona hela.
Unautoa binadamu kwa ajili ya senti ndogo.
Mume wangu hela.
Senti ndogo inakuja kukutoa binadamu.
Hujaziona hela wewe.
Arifu, come on.
Baba Juma hela hujaziona. Baba Juma mihela.
Akihusiani sasa, weka binadamu kwanza. Achana na mambo ya hela.
Baba Juma ile hiyo mihela unajua mihela.
Achana na mambo ya hela. Come on. Hey!
Oh, shauri yako Baba Juma. Yule mwanaume ana hela, usilete habari hizo.
Acha hela zake za kwake yeye, angalia kwa hizo binadamu. Sijui umenielewa? Achana kabisa na hivyo vitu, tamaa itakuja kukuua.
Sasa sikiliza, narudia tena Baba Juma, ushawahi kula nyama pori?
Hii inahusiana nini?
Ushawahi kula nyama? Maana yule hapa najua tutakula nyama pori, mikuku, sio minini, minini. Wewe Zunde kashaleta nyama pori hapa ndani?
Kwa hiyo yule mwindaji, eh? Ana kibali anakwenda kukamata wanyama pori afu atuletee sisi hapa nyama tule. Sasa mimi nakwenda kuwashtaki.
Ah ah.
Mnatumia vibaya mali za serikali.
Baba Juma, mimi sijaongea mambo ya uwindaji.
Come on, leave it. Don't ask you any.
Sijakwambia baba watu wanawinda.
Kumbe sasa nini?
Usinitie kesi ya polini ya wanyama pori.
Umesema nini kuleta nyama pori? Ana vibali vya uwindaji, umemchunguza vizuri, unajua anatokea wapi? Watu kama wenyewe wanalio misitu ya Kongo.
Baba Juma unanitaka?
Yule mtu mfupi.
Unachoka?
Ah, kama lipi?
Baba Juma, umenichoka. Baba Juma unanichoka.
Achana na mimi.
Mimi
Hapa mimi naangalia afya ya mtoto. Mimi naangalia binadamu wa mtoto. Kama leave it. Unavaa gauni la kumetameta, alafu leta upumbavu baadaye ushughulikie afya ya mtoto.
sijaongea mambo.
Ah!
Baba Juma, sijaongea.
Wewe kile bana.
Hamu.
Wewe taratibu tena taratibu.
Unajua kupika?
Ila bwana Kinono, mimi na jambo ambalo limenikaa hapa ndani ya hiba ya roho.
Jambo gani?
Umenielewa? Unajua mimi mama mkwe sijamuelewa kabisa.
Hapo hapo. Yaani mimi mwenyewe kama wewe toka tulipoingia sijamuelewa kabisa. Yaani sijamuelewa mama yuko rangi gani? Blue, pinki, kijani, kijivujivu, black.
Kumbe kama mimi yani kusema za ukweli, yani huyu mama utasema akazaliwa hospitali ya BOT. Yani yeye akiona hela tu unaambiwa akachanganyikiwa, yani
Umeona alivyobadilika? Ulivyoenda naye hivi? Karudi kabadilika. Yaani kama sio yeye.
Taratibu na wewe, umenielewa?
Kweli kweli.
Wewe nayo mdomo wako unabwabwaja.
Basi.
Umenielewa sijui? Yani ndio maana mimi nimeamini, yani kiumbe chochote chenye miguu miwili sio cha kukiamini, na ndio maana bodaboda sio ya kuiamini. Umenielewa? Yani huyu mama yani kama angekuwa sina hela na anaonekana yani ananiona mimi kama mganga wa kienyeji. Haujaliona na hilo.
Ila hapo kweli. Hiyo mganga kienyeji? Kweli. Ni kweli Sabufa.
Na maana gani?
Yaani ni mganga kienyeji kweli. Tulia basi. Na nini sasa Sabufa? Tulia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tulia. Ngoja, unajua ni bwana harusi. Sasa unavulia hivyo. Sabufa, sikiliza. Nisikilize nikupe pongezi zako. Nisikilize basi. Mke umepata. Nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni mzuri. Alafu ni mlaini. Yaani kama vile unakula bisi. Yaani unamungunya tu. Nganyamu, nganyamu, nganyamu.
We bwana.
Kikweli chombo umepata. Yule.
Kweli. We bwana.
Yaani yule unaweza ukaenda naye sehemu ukamtanguliza mbele, alafu ukakaa nyuma ukaangalia tu miluzi. Chombo umepata.
Kwa hiyo sijapigwa sana.
Na yule mwanamke kama kuumbwa kaumbwa Jumapili. Yaani muumbaji yuko off. Aka kipaja kidogo, kishingo kidogo, kidali kidogo, kisura kidogo na kipua chake alivyo mwenyewe mweupe.
Jamani. Najuta kwa nini mama kanizaa.
Jamani!
We kula tuonekana wote hatuna maana.
Pongezi kwako. Yaani lile dodo kwenye mpapai.
Ame.
Lile. Dodo kwenye mpapai.
Ila mimi nasifiwa.
Yaani pale kama vile umepiga bomu monchwali.
Kwa nini
Alafu unajisifia umeua, umeua.
mama kanizaa?
Wewe bwana ongela. Baba ongela, kile chombo. Mtoto kama kacholwa. Wi kama kacholwa yule.
Wiwi.
Unajua akisimama pale kama picha kwenye gazeti. Sasa nikwambie kitu. Yule Wema, Zari, Uwoya, Sepetu, sijui Gigimane, hamna kitu. Hawaingii mziki ule.
We kweli.
Sabufa, ule mziki. Ule mziki wa hip hop. Alafu mwimbaji Fidikiu. Oh, tunaoa wewe.
Tunaoa bana. We.
Zunde. Zunde. Unakoroma? Zunde unanipata eh? Zunde sasa mko wapi? Mko wapi ndugu yangu? Mko wapi? Kuna vitu mimi hapa sivielewi elewi hapa Zunde. Mko wapi? Mko airport? Umeenda kumpokea Msauzi? Sasa hiyo pointi nzuri sana. Kama umeenda kumpokea Msauzi ndugu yangu, sawa eh? Mwambie aje. Mimi hapa kuna vitu sivielewi kabisa yani. Na design fulani kama kuna aina fulani hivi ya matapeli hapa wameingia, eh? Unataka kufanya kama mzunguko fulani hivi, yani mchoro uliokuwa sasa hivi mimi Zunde siuelewi ndugu yangu. Sasa mmeenda kumpokea Msauzi, mje na ile bunduki yake ile. Ongezeni na silaha zingine hata za kivita. Yani kuna matapeli hapa wameingia, kuna watu wametokea hapa siwaelewi elewi. Wengine sio wametokea misitu ya Kongo, sio wametokea India, sio wametokea wapi, wamekuja wawili. Alafu eti mtu kachelewa sio na nini na nini na nini, kuna vitu fulani nataka kuvifanya hapa ndugu yangu Zunde. Yaani mimi mwenyewe sielewi, nimekuwa na taharuki hapa, mimi sielewi. Fanyeni mpango mwai faster muje. Sasa hapo ndo tutajulikana mbivu na mbichi ni nini. Kwa sababu isitoshe mimi hapa sielewi. Ni watu wa ajabu, ni watu wa ajabu. Huyu mmoja mfupi inaonekana misitu ya Kongo waga wanaliwa hawa. Eti kaja hapa analeta vitu vya ajabu ajabu, sio na nini na nini, sio na nini. Wewe umesikia hapo mtu anachelewa katika nani? Katika jambo la harusi. Eh? Why ni ndugu yangu? Aya, mimi niko attention hapa. Aya, fanya hivyo ndugu yangu. Silaha za kivita msisahau. Kuna machafuko yanaweza katokea hapa muda wote. Haraka sana. Haraka sana.
Halo.
Okay?
Hatari sana.
Bwana wanajua kupika.
Yaani nakwambiaje, wali ule mchele sio amenunua wapi? Yaani unakatika utasema skonzi.
Nimepiga pleti tatu juu.
Wewe umekula pleti tatu?
Kimya kimya hakuna aliona. Tatu nimebanda tatu.
Kinunu na kujua kinunu wewe, umevaa Pampers wewe?
Ah, nimejipanga, nimejipanga, nimejipanga Sabufa, nimejipanga.
Umejipanga eh?
Hivyo kijana, mimi unanijua vizuri? Unanifahamu mimi vizuri?
Yaani mimi kwa upande wangu wewe mimi nakuona kama mshumaa tu, ukiwashwa unateketea. Sana kuona una mikwara. Wewe jielezee tu kwa sababu ujue wewe unakuwa una mikwara kama mlima Kitonga. Una mikwara mrefu lakini watu wanapanda tu kama na mafiati, hata kama gari injini yake ya kawaida.
Ah, unapanda.
Wanafanyaje?
Yaani wewe mlima Kitonga si una mikwara bwana mkubwa, umenielewa? Mrefu na nini lakini pale Msomali anapanda na fiati. Kawaida tu.
Sasa mimi ndo Baba Juma. Ni baba mlezi wa yule mtoto ambaye unataka kumuoa.
Jamani.
Unakuja hapa na mikwala yako, unakuja hapa na uongo uongo, eti yo sijui Zunde, sijui unamdai sijui na nini na nini na nini. Kumbe Zunde yuko zake airport anampokea Msauzi, anakuja hapa. Unamjua vizuri Msauzi wewe?
Unajua siku zote Masai kutembea na sime sio kama eti tamaduni, ana nidhamu ya uoga. Umenielewa? Wewe bwana mdogo.
Sime kwa bunduki.
Eh?
Unamjua vizuri Msauzi?
Unaona bunduki wewe?
Sime kwa bunduki?
Ngoja nikwambie bwana mdogo, wewe usizungumzie wewe Sauzi, umenielewa? Mimi nishai kuishi na mkaburu, umenielewa? Nimeishi mtoto wa kikaburu, umenielewa? Kuna siku nimeenda naye Morogoro kafia kwenye treni. Huyu anaongea nini?
Chana naye.
Wewe unaongea nini? Hebu mpe wasifu wangu mimi nani?
Sikiliza nikwambie. Huyu bwana huyu. Huyu bwana huyu. Huyu kwa taarifa yako huyu. Huyu kashaoa mzungu, tena mzungu piwa nywele mpaka hapa.
Usimuongopee, zilifika kwenye kiuno.
Nywele mpaka hapa. Tena mzungu mwenyewe original. Sio huyu mtoto wenu huyu Msingida. Huyu Msingida huyu. Huyu alio mzungu piwa mwenyewe original.
Unamuita mtoto wangu Pili Msingida? Unamuita mtoto wangu Pili Msingida? Mtoto katoka Kilimanjaro. Eh? Katoka ule mlima mkubwa unaotangaza nchi. Tanzania, Kenya, Uganda na manchi yote wanamjua. Mlima Kilimanjaro. Eh? Mtoto katoka Arusha. Unamuita Msingida? Acha kukopea vitu. Huyu ni mpambe wako.
We, mimi sio mpambe.
Acha kukopea vitu chawa.
Mimi sio chawa. Mimi the big kunguni. Kwenye chawa nimepitiliza kama kimondo.
Aha.
Fiu! Hapo nikarudi fiu.
Sasa kunguni akiwa anakung'ata hivi, dawa yake ni kumminya na kumpekecha chini, kumpekecha hivi.
Wewe unadharau.
Unakupekecha, na kupekecha.
Anadharau bosi.
Na kupekecha.
Bosi.
Unamuita mtoto wangu mimi Msingida?
Anadharau.
Mbona?
Kilimanjaro, East Africa na dunia kote wanafahamu mlima Kilimanjaro ndio alipotoka mwanangu mimi. Unakuja kuleta utapeli utapeli. Na nikimwambia mama yake kwamba nyinyi mnamuita mtoto wake Msingida, eh bwana, patachafuka hapa.
Ha? Ha?
Sasa napeleka ripoti sasa.
Wapi?
Napeleka sasa ripoti kwa mama yake, mnamtusi, mnasema mtoto wake ni mtu wa Singida. How comes?
Ha?
Matapeli wakubwa, mtu mfupi, haujulikani wapi?
Ha, wewe bwana jamani.
Haijulikani kijimbi kipo wapi, unyayo uko wapi?
Mbona matusi umenielewa mimi nafikiri
Eh, shingo
Matusi.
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 na kichwa vimeungana.
Mbona dharau jamani?
Na unasema zingine wewe zinaonekana wewe hauna. Come on goddamn shit. Na sasa nafanya
Nani wewe, nani wewe njoo.
Ngoja kwanza. Samahani kwanza, samahani na wewe upeleke.
Boss, boss, boss.
nini? Mnataka kuleta nini? Mnataka kuleta nini?
Itifaki zingatia.
Mnataka kuleta nini?
Sawa.
Itifaki boss.
Mnataka kuleta nini?
Naomba.
Achia koti. Achia koti.
Naomba.
Achia koti.
Naomba. Naomba.
Unaposhika koti langu mimi unakuwa umeleta vitu tofauti
Na emo funga wewe. Ulikaza vizuri.
Nimekaza.
sana. Unaposhika koti langu mimi usije ukashika koti.
Samahani. Upeleke ripoti wewe mwalimu mkuu bwana.
Usije ukashika.
Shika bwana, watu tumeona mtu anachora tatu kwenye ulimi wewe bwana.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, Oh, ah, kitimtimu mama. Oh, ah, kitimtimu mama. Oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o, ah, kitimtim mikasa. Ah, kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah, kitimtimu mama, oh, ah, kitimtimu mama, oh, ah, kitimtimu mama, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o, ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama.
Halo. Baba mchungaji. Umefika wapi babangu? Si tunakusubiri wewe, fanya haraka. Chukua hata bodaboda, wewe chukua bodaboda, mimi nitakuja kumponza mwenye bodaboda. Nitakuja kumlipa hela. Usiwe na wasiwasi baba mchungaji, hela ipo. Nitakuja kumpa bodaboda. Wewe chukua bodaboda, yaani chochote. Wewe hata punda kodisha. Haina shida. Haya baba, tunakusubiri basi. Maana tunakusubiri wewe babangu. Amina, amina, amina. Amina, amina. Amina. Haya.
Wewe achana na walimwengu, chukua hela. Umenielewa? Chukua bwana. Hata pilipili inawasha lakini haiwashi taa ndani eh. Chukua.
Sikiliza. Wewe chukua hela. Yaani unaonekana kabisa wewe una matatizo. Hiyo hela itakusaidia, utanunua simu nyingine, utanunua miwani mingine. Alafu koti lisikongope, hilo ni pambo tu, mtu yote analivaa. Wewe chukua hela, tia kwenye mfuko, mambo yaishi. Ayawi ayawi mwali kakua.
Mnajiamini sana.
Sio kujiamini mpaka kujibanaba, kujilina.
Nyinyi ni watu wa serikali eh?
Ah, umechanganyikiwa tu hela nyingi. Mimi nifanya biashara na mambo mengine.
Ni 1 million.
Sasa amani ya Bwana itaendelea kutawala eneo hili.
Ndiyo. Amina, amina.
Amen.
Naomba niombee kidogo.
Sawa, sawa.
Amen.
Baba nasema asante kwa ajili ya watu hawa. Hebu angalia jinsi walivyo. Bwana mfupi lakini kumbe roho yake ndefu. Anajua tumaini lote liko katika pesa Baba. Basi na mimi nipende kusema tu asante, tuseme amen.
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 Tuko pamoja.
Haya.
Kila kitu kinakwenda kukaa sawa sawa.
Sasa hela weka kwenye mfuko.
Asante.
Weka kwenye mfuko. Hiyo ni yako tu.
Relax.
Hiyo ni yako.
Relax.
Gari hilo. Hiyo ni yako.
Pamoja.
Haya.
Jamaa.
Nini? Sabufa. Nicho kisoma hapa ni mwendo wa kumwaga hela.
Hela
Tia milioni, tia milioni 2, tia milioni 3, tia milioni 4.
Ujue hela inachanganyikiwa.
Mwisho wa siku atakwambia oa mpaka nyumba. Tunaioa.
Kuna mtu nishe kumpa hela mimi nikachanganyikiwa, karudi kwao kaanza kupiga kelele kibwengo, watu kumwagia maji, kumbe kaona kinu.
Hapa ni mwendo wa hela hizi.
Oye cheleko, oh mwanangu kakuwa, oh cheleko, oh mwanangu kakuwa, oye cheleko, oh mwanangu kakuwa, oh cheleko, oye cheleko, oye cheleko, oye cheleko.
Unanivuta moyo wewe, wakati mimi nakula zangu burudani pale nacheza Kigoma.
Unakula burudani kitu gani? Na pale ulichokuwa unaongea kitu gani? Maana nakuona tu unabwabwaja pale. Kitu gani ulichokuwa unaongea pale?
Mimi nilikuwa naongea na yule bwana Sabufa. Nijue undani wake, ubabani, nijue na umamani, maana sio unataka unaenda unamuozesha tu mtu ambaye umjui labda asili yake nini. Mimi ndio nilikuwa naongea naye pale mimi, kwa hiyo alikuwa ananipa undani wake.
Undani wake nini? Mtu anaonekana kabisa yule mtu wa dini. Eh? Yule mtu na dini zake. Unaenda pale unabwabwaja bwabwaja tu.
Sasa nilikuwa na boboja, nini mimi?
Naona pale shobo zilikuwa nyingi, ndio maana nina wasiwasi, maana kujua Baba Juma.
Hakuna shobo yoyote pale, yani kabisa smart.
Oh. He.
Tena kijana anaonekana mstaarabu sana.
Ha?
Kijana anaonekana mstaarabu sana. Kinachonifurahisha mimi zaidi huyu kijana huyu hana mkono wa bilika kabisa.
Eh. Ah, Baba Juma, Baba Juma. Geuka kwangu. Umesema hana mkono wa bilika. Kwa hiyo hapa lazima najua kuna kitu Baba Juma. Hebu niambie kwanza bei gani kakupa?
Bigoya.
Ah! Yaani hapo usilete kona kona, hapa naenda nyooka. Hapa nataka unyooke Baba Juma. Maana mimi
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
nakujua wewe.
Ongeza karibu 35 tu.
Ha?
35 tu.
Ah, sio kweli. Nionyeshe kama 35.
Sasa mama 35,000 hujui?
Ah, nionyeshe. Wewe si mume wangu? Eh? Si umepewa hela?
35,000 hujui mama pili.
Ah, rudi huku. Mimi si wewe nionyeshe bwana Baba Juma. Nini tunapoteza muda?
35,000 hujui bana? Nini kwani?
Hapana aisee, hawezi yule jinsi ninavyomjua yule hawezi kukupa hiyo hela.
Hamna.
35. Ah.
Sasa 10 10 3 na 5 1. Wewe 35 hujui bwana, mbona hivyo bwana?
Nionyeshe sasa.
Hapa tuko mabarabarani kwa watu, wewe 35 hujui katika maisha yako.
Haya sasa sikiliza, tunafanyaje sasa mume wangu? Hela ya watu ushachukua. Na yule ndio hivyo anataka mke. Tumuozeshe yule.
Kumwezesha hii.
Eh.
Sasa Zunde.
Sasa hilo swala la Zunde, sisi tunajua jinsi gani ya kuongea. Huyo Zunde kwanza atatupata wapi sisi? Atatuona wapi? Sisi tunamuozesha mtoto wetu, tunaondoka nyumbani kwetu. Huyo Zunde muoaje? Muoaje huyo Zunde?
Hiyo pointi nzuri. Labda wewe Zunde, wewe sio muuaji. Wewe Zunde ulikuwa mzinifu, ndio maana na sisi kaja hapa mtu anaelewa, tumefanya mambo yote amefanyaje yamekwisha, wewe ulikuwa mzinifu.
Sasa.
Achana na habari za nani za kuoa. Wewe umekaa naye muda gani? Ulionyesha ushirikiano gani? Tunamtolea macho pale.
Ndio tunajikaza, lakini kuna jela.
Hey.
Tujikaze tu, lakini kuna jela mume wangu.
Sasa tunaweka msimamo hapo hapo sasa. Hatuwezi kufungwa sisi. Sheria inakuwa inaturuhusu kwa sababu serikali inaruhusu mtu awe mzinifu, vitabu vya dini vinaruhusu mtu awe mzinifu.
Mimi mwenyewe sipendi mwanangu kakaa nayo miaka mingapi bwana?
Sasa
Kakaa nayo miaka mingapi mwanangu? Hajamuoa. Mwanangu kakaa nayo miaka mingapi? Mimi hata siogopi bwana, wewe twende tukamuozeshe mtoto bwana.
tuweze tukaenda kumpeleka jela yeye.
Twende bwana tukamuozeshe mtoto asituzingue bwana.
Kuzini dhambi na vitabu vya dini hairuhusu na serikali yenyewe hairuhusu.
Tukamuozeshe bwana.
Wanamchezea chezea tu mtoto hapa bwana.
Ah, amfunge nani bwana?
Tupite hivi, tupite hivi.
Twende.
Halo. Nisikilize. Acha usumbufu. Nimeshakwambia niko na Big Boss Sabufa. Acha usumbufu. Unajua unavyonipigia simu kila wakati, ataona kama vile mimi nataka nimgeuke. Ataona kama vile tetesa clean, rangi mbili, huku mwekundu, huku mweusi. Wakati mimi niko bega kwa bega na yeye, ili jambo lazima nilisimamie mpaka aoe. Wewe tutaonana. Kwani shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Si hela ndogo hiyo. Si hela ndogo hiyo. Ninakwambiaje? Kwa sababu alichokifanya Sabufa huku Sabufa kagawa teni teni. Wakwe kawapa milioni moja, milioni moja. Amna mimi sitoki. Yaani hapa sitoki bila milioni na 0.5 au milioni na 0.2. Sasa kwenye milioni na 0.5 sijakupa hela yako, sijakulipa. Sasa unavyotaka nirudi sasa hivi nije na nini? Nije mikono mitupu, uanze kunilaumu. Niko site. Niko site. Narudia tena, niko site na bwana Sabufa, the big boss. Small, mtu mfupi mwenye hela zake. Umenielewa eh? Nielewe hivyo. Nielewe hivyo, nielewe hivyo. Basi sawa, nielewe hivyo. Nielewe hivyo basi mpaka mtu aone kama sawa sawa. Haya sawa. Mchezo wako ukitajiwa hela tu unabadilika. Ushakuwa mwema sasa hizi. Mwisho wa siku utakuwa tebaigana mara silo. Haya, haya, poa poa. Watu kwa hela. Kasikia tu 1.5, 1.2 tika change kwa mwanangu. Tulimalize jambo la Sabufa, nichukue hela nilipe deni, mambo mengine yaendelee.
Afu jikoni naona kama vile muda si mrefu kitu kinafanyika.
Sasa jaziba inatoka wapi mwanangu? Na leo ndio siku ya kuolewa, wewe unaolewa. Hebu tulia kwanza hapa. Eh? Shida nini?
Shida ipo. Nimesema sitaki jamani. Naolewa kitu gani simuolewe nyie? Kwani mimi naolewa na nani mimi? Namtaka Zunde. Hapa kama mnataka kila kitu kiende sawa, aletwe Zunde hapa, mimi ndo naolewa. Na Dazu yuko wapi mbona mimi simuoni?
Wewe Zunde wa nini?
Sasa hapa hamna Zunde, hapa kuna sabufa.
Nini?
Kuna chuma kinaitwa sabufa hapa. Tulia.
Sabufa.
Tulia.
Baba umelisikia hilo jina? Eh?
Mbona jina zuri?
Sabufa. Wewe kitu gani? Unaongea na mimi una uchungu na mimi?
Yuko vizuri mwanangu.
Wewe usinisemeshe, wewe sio baba yangu. Kwanza mama amekuokota wewe, usiongee na mimi unijui uchungu wangu wewe.
Relax.
Wewe vipi wewe?
Yaani mama Pili, mambo yetu ya ndani unafikia mpaka unamwambia mwanao kama mimi umeniokota.
Mambo ya ndani mimi ndani tunaongeaga mambo ya kuokotana.
Sasa si dharau hii sasa hizi. Si dharau sasa hizi.
Msinipigie kelele.
Wewe usitake kunigombanisha hapa.
Msinipigie kelele.
Usitake kunigombanisha na mume wangu. Nilikwambia mambo ya kukuokota, mimi sijamwambia.
Leo ni siku yangu ya harusi jamani, kwa sababu wewe kusi kusi, wewe kaskazini kaskazini.
Balaa lake.
Nasemaje? Mimi siolewi na hicho chuma ulichokita nani?
Sasa sikiliza.
Sabufa, jitulize sasa.
Aitwa nani? Huyo Sabufa mimi siolewi naye.
Mtu yuko vizuri.
Hebu tulia bwana. Kwani kuna shida gani mwanangu eh?
Shida ipo.
Shida iko wapi? Hebu kubali kuolewa kwanza.
Zunde. Shida yangu ni Zunde.
Ah, Zunde ndo nani? Zunde kitu gani
Ndio
Mambo ya Zunde futa
bwana?
mume wangu.
kabisa wewe.
Ah, hebu bwana, hebu tusikilize.
Zunde wa nini? Hebu jitulize bwana, mbona kusikia aibu?
Sikilizeni. Ngoja nikwambie. Naomba niongee. Wewe si umenizaa? Imetosha.
Eh?
Yangu ya duniani mimi niachieni mimi.
Kwa hiyo ya duniani mimi hairuhusu.
Sasa kama hapo nje mnaendelea kupiga kigoma eti niolewe na hicho chuma kinaitwa sabufa, ngoja nikakujazie nzi sasa hivi.
Wewe Pili, mbona unataka kutuaibisha? Hebu bwana, mbona unataka
Pili, pili.
Mnataka kuninyonga?
kutuaibisha?
Mnataka kuninyonga siku yangu ya
Mbona unataka kutuaibisha
Pili, hebu ngoja ngoja. Ngoja bwana.
hebu
Pili?
Bosi, angalia mwenyewe.
Ndio.
Wewe angalia. Umempa hela, kaingia mwenyewe kwenye mfumo, yaani mwenyewe kiulaini. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuwa makini. Usipokuwa makini hii familia itakuchezea mchezo wa 4-4-2. Ninachokiona wameweka hela mbele kama tai.
Nauliza tunachuna.
Ha?
Nauliza tunachuna. Nauliza tunachuna.
Tatizo lako ndo hilo sabufa. Kitu kidogo unaanza sabufa shit, come on. Yala msadei. Na sabufa mama wa nini hapa? Sikiliza sasa. Nisikilize.
Ndio.
Nisikilize mimi.
Ndio.
Nisikilize kinunu ninachokuambia.
Ndio.
Sabufa, chagua moja. Kumuoa Pili au kumuoa Mwajuma Kisu.
We bwana we, Mwajuma Kisu achana naye. Wewe unamjua vizuri Mwajuma Kisu.
Nisikilize, Mwajuma Kisu mimi namjua, mtoto wa Tandale yule.
Ndio.
Mtoto wa Tandale kwa tumbo.
Ndio.
Mkigombana kidogo, chumu.
Anakuchoma.
Yule jela kwake kama disco.
Bwana mimi ninachokiona kwa haraka haraka, umenielewa eh?
Ndio.
Hata uwe mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye majani ya maboga, umenielewa sijui, utaonekana, umeelewa sijui.
Utaonekana. Ndio.
Jambo la msingi hela sio kitu, umenielewa bwana? Mara 10 tuachane na Mwajuma Kisu, umenielewa? Tudili na huyu bibie kutumia bwana kitu gani? Wacha watumie tu.
Basi sawa.
Wacha watumie.
Mimi sina pingamizi kwako. Wewe ndio mwenye hela.
Umenielewa sijui?
Wewe ndio mtoa hela. Mimi unaniambia tu fungua begi.
Maisha yaendelee.
Mwaga hela.
Bwana wewe wacha watumie.
Mwaga hela bosi.
Wewe Mwajuma Kisu umemsahau vizuri wewe.
Namkumbuka yule. Alipompiga mtu kisu cha kolomelo, kamchoma mtu, jamaa kachukua kichwa anakimbia nacho. Tu wewe mkamate, wewe mkamate.
Acha uongo, tuko ukweni, tuko ukweni.
Hatupo ukweni kumbe nimesahau.
Jamani! Kelele, nasikia nzui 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 kwenye masikio yangu. Nisikilizeni jamani, mimi ndo bibi harusi. Bibi harusi ambaye sina baka, sina mambamba. Nasemaje sitaki kuolewa.
Kitimtim, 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 jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani, kitimtim.
Sitaki kuolewa. Mimi tangu lini nikaolewa na bwana kama huyu? Mnaniletea nyama za Kongo jamani kwenye utumbo. Sikajui haka nikatotoka koka mwisho au nikatotoka kinda cha ndege. Jamani siolewi na mtu mwenye macho karibu karibu kwa foleni ya madumu. Sitaki. Niache niongee. Sitaki kuolewa. Mnaninyamazisha nini? Siolewi. La sivyo mking'ang'aniza nitakutoa kinyesi hapa kote hapa mkai. Ni Kaone Katoto wako kamwisho kanalia. Ndio niolewe na huyu bwana. Ah, babu we, naombeni mtawanyike. Sitaki.
Mi hapa na swali, umenielewa? Mi na swali, mi pia mi mwanadamu.
Nani? Sabufa, please.
Nini?
Sabufa, no. No. No.
Ngoja wewe usinibembeleze wewe, hujaninyonyesha, umeelewa?
Sabufa, no. Oh, of course, of course. Be free, be free, be free, be free.
Hujaninyonyesha, umeelewa?
Be free, be free.
Nasemaje bwana mkubwa? Kama yeye anitaki na kanidharau, arudie lile tusi, mimi mtu wa Kongo, arudie mimi nyama Kongo.
Ehe. Nasema wewe ni mtu wa Kongo, mtu wa Kongo.
Sabufa, please, no.
Mimi naliwa, mimi naliwa, mimi naliwa.
Calm down. No, uliwi. Uliwi. Wewe unatafunwa uliwi.
Mimi nyama ya Kongo.
Uliwi.
Eh! Bwana naombeni muondoke.
Sawa, amethibitisha mimi nyama ya Kongo.
Ndio.
Nimekubali. Mimi naliwa kwa sababu soko wale wanaliwa msituni na mimi soko nakubali. Na mama ananiambia mwanangu mbaya ila unapendewa jino. Umenielewa? Anirudishie hela yangu.
Hela gani?
Hujashika hela.
Ah, hela zote nilizotumia hapa zirudi.
Ah, baba.
Anajiwe.
Baba wewe.
Wewe ni kwa pili.
Anajiwe.
Wewe Pili.
Anajiwe.
Nini nani?
Anajiwe bibi harusi anajiwe.
Anajiwe bi harusi.
Bibi harusi anajiwe.
Bibi harusi anajiwe.
Sikiliza Pili.
Atampiga la utosi, wewe namjua huyu.
Hawezi kumpiga.
Wewe Pili wewe acha.
Hawezi kumpiga. Pili achana mama.
Anajiwe.
Pili acha.
Anajiwe.
Hawezi.
Akimpiga la huku mwenzie atakuwa taila huyu.
Pili ni nini? Hebu acha basi jiwe bwana. Sawa.
Tulia.
Hebu acha.
Jamani, mbona mna vikao?
Nimekutarget, nimekutarget.
Na kati mimi ndo bibi harusi hamnisikilizi?
Pili, sikiliza tukwambie.
Nimesema hivi.
Sabufa, be free, be free.
Sikiliza tukwambie Pili. Acha kujishaua.
One time the coming, one time the coming, okay?
Ndoa utaolewa. Bwana awe mtu wa Kongo, bwana awe mfupi kama kibuyu cha mganga kienyeji.
Be free, please. No, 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 no. Sabufa, no.
Sisi hela haturudishi, hela tushakula. Bwana utaolewa utake usitake, ndoa itafungika.
Bwana Mpambe.
Hey, hey. So usiseme mpambe, usiseme mpambe. Usiseme mpambe. The big kunguni.
Ah, chawa.
Okay, no, kunguni.
Kupa.
Okay, sawa.
Kupa na ng'ata eh.
Idrisa, ndio.
Ah, sawa. Sasa bwana, pointi yangu mimi hapa kubwa.
Eh?
Pointi yangu kubwa hapa mimi.
Ndio.
Mwambie huyu bwana asihadaike, asifedheheke, asipate mihemuko yoyote.
Ndio.
Jambo linakwenda kuwa sawa sawa. Jambo linakwenda kuwa sawa sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Hata vitabu vya dini vimeandika usifadhaike panapotokea majaribu. Majaribu ni kipimo cha mzani katika jambo lako. Ukisema uyafuate majaribu unafeli. Ukisema majaribu uachane nayo na umombe Mungu, jambo linakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo mwambie huyu bwana huyo asiwe na wasiwasi. Sawa sawa mama Pili? Au nimeongea vibaya?
Sawa kabisa. Yaani hujaongea vibaya baba Juma. Ndio hivyo hivyo hapo mume wangu. Yaani hamna shida kabisa.
Kwa hiyo mwambie relax. Ashushe moyo wake. Uwe burudani. Yaani ili ni goma ni lake. Goma ni la kwake.
Ni lake. Ndio.
Atakwenda kulipiga vile awezavyo.
Wewe. Bwana, sikiliza. Itabidi yule bwana anipe kolabo.
Juu yenu sasa.
Yaani kama vile Melemi ya Vanessa Mdee na Ommy Dimpoz.
Sawa.
Ndio mama, tuko pamoja.
Hivyo hivyo mwanangu.
Yaani jambo lazima lifanyike.
Asifadhaike na jambo lolote.
Limeisha. Ah, kolabo muhimu.
Limeisha hiyo. Nimekupenda sana bwana Chawa.
Asante.
Nimekupenda sana bwana Chawa.
Ndio bwana, sasa mimi ngoja nijiconference kwa ajili ya address.
Sawa.
Haya chawa.
Aya, sawa.
Haya.
Haya chawa.
Aya, tatizo.
Ndio hivyo chawa basi.
No, kunguni.
Kunguni ndio hivyo eh.
Huyu asije akatuzidi akili.
Kwani hajakubali?
Eh? Wewe bene bene wewe. Mambo ya hela.
Sawa. Ndio nishasema hivi siolewi na mtu.
Pili, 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 sikiliza nikwambie shoga yangu. Sikiliza nikwambie tena kwa makini kabisa. Bwana awe mkongomani, awe mfupi kama kibuyu cha mganga wa kienyeji. Sisi utaolewa kwa sababu tushakula hela na kurudisha hela sisi haturudishi. Si unaelewa?
Sawa kabisa.
Alafu kwanza ukiangalia shoga yangu, wewe hapo ulipo una nuksi zimekujaa mpaka chini ya unyayo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kumbe umekaa naye miaka mingapi? Mbona hajakuoa? Mbona hajakuoa?
Mpe huyo, mpe ukweli huyo.
Hapo ulipo ujana wako umeutumia vibaya mpaka kizazi umetolewa. Mtoto wa kusingiziwa una.
Sawa, sawa.
Sasa uongo.
Mimi
Uongo.
si ndo bibi harusi. Sitaki kuolewa na huyu. Kwanza yuko wapi?
Utaolewa.
Ngoja. Uko wapi? Wewe uko wapi?
Piga mtoto wa watu.
Uko wapi?
Wewe kwanza wewe jamani mimi yatima.
Jamani.
Kwa hiyo
Jiwe umetupa jiwe.
nimetupa jiwe toka.
Muongo.
Muongo.
Hajatupa.
Hajatupa. Pili tupa jiwe.
Hajatupa. Na kama humtaki huyo bwana sisi tunamchukua.
Nasemaje?
Tunamchukua.
Ndio,
Tusikilizane jamani, nasemaje?
Ehe.
Akitupa jiwe mimi niende kwa mama.
Haya, Pili tupa jiwe.
Pili toka, nishatupa jiwe.
Pili tupa jiwe. Nishatoa.
Shatupa jiwe, toka nenda kwa mama yako.
Katupa. Shatupa.
Toka ametupa.
Toka. Bwana anatupa mahela, bwana anamwaga mahela.
Unamwaga mahela kama yote afu unamwacha.
Unataka kumwacha?
Nisitoke aite ulinzi bwana.
Nani Sabufa?
Ah, toka!
Sabufa.
Ulinzi.
Bosi.
Ulinzi wa nini?
Bosi, nipo hapo.
Sisi tunatafuta bwana wa hela hata
Nipo, toka.
Kinunu.
tumpati, wewe unampata unamchezea.
Nipo.
Oya.
Itika kwa jina la wazazi Kinunu.
Naam.
Ah basi.
Nipo.
Toka! Niolewe na doko mimi? Mimi naolewa na doko. Toka, umesema unaenda kwa mama yako. Ondoka hapa, sio kwako, sitaki kuolewa na mtu yoyote mimi. Nini?
Unanizalisha mwanangu, unanizalilisha
Nini? Nakuzalisha kitu gani?
Jamani, kudhalilisha Pili wewe.
Niache.
Pili hela za watu tushakula bwana.
Wewe niache. Wewe niache.
Wewe.
Kwa nini? Wewe unamwona mtu gani mimi wakuolewa na mtu kama huyu? Hivi nyinyi mnaona kitu gani?
Mbona msimanga mtoto wa watu?
Huyu anajielewa kweli. Sisi tushakula hela. Baba watu kaja akatumwagia mahela hapa.
Pressure
Ataolewa.
Tumekuwa ataolewa.
Ataolewa, atake ataolewa.
Nitaolewa mimi, ataolewa wewe.
Ataolewa Pili.
Ataolewa mimi ya Pili.
Na shemeji akikukataa sisi tupo. Tumejaa tele uje utuoe.
Sabufa.
Lazima
Mimi naondoka naye.
Sabufa.
tukusaidie muoe, lazima.
Sabufa, pumzika kidogo.
Sisi tunakuelewa vile vile.
Sabufa, uko sawa?
Shemeji, sisi tunaondoka wote.
Tuondoke na sisi tu. Hamna shida.
Uko sawa?
I don't care. Kama uwe mfupi, uwe
Uko sawa?
Nahitaji
nani, sisi kwetu burudani.
Sisi tunakutaka hivyo hivyo ulivyo.
Haya, jamani, tulieni kidogo. Maana hali iliyokuwepo sasa hivi nadhani mmeiona. Tulieni. Sabufa, uko sawa?
Mimi naomba ni mswaki. Mswaki.
Sasa hii sio asubuhi baba. Mchana huu. Si ushakula pilau? Sasa mswaki wa nini tena?
Sikiliza, sikiliza mwanangu. Sikiliza mwanangu, msikilize mwanangu. Unanitia aibu bwana.
Aibu gani?
Ah no.
Aibu gani? Nye baba, we huna haya, unaniletea mtu gani? Mimi namjua huyo, na kujaolewa na hicho kitu nakijua. Kijitu kifupi kiko hapa. Kijitu cheusi, hana dira, hana nini. Sitaki. Baba, ngoja kwambie, sitaki kusikiliza kitu.
Sikiliza mwanangu Pili. Sikiliza. Ngoja kwanza.
Sitaki kuolewa na Zunde. Sitaki. Ninaenda kushtaki serikali za mitaa, naenda kushtaki popote. Sitaki kuolewa na mtu. Sio, umenielewa?
Anataka kuona ni Sabufa sio Zunde mwanangu.
Jina hilo.
Sijui umenielewa.
Sabufa.
Anaitwa Sabufa yule na ni kijana mstaarabu, hana matatizo yoyote.
Sitaki. Wewe umejuaje?
Wewe unabwata bwata.
Wewe umejuaje? Kakupa nini baba?
Anaonekana mtu wa dini. Hana shida yoyote.
Sitaki. Na namtaka Zunde.
Sasa unamtaka.
Sasa naenda kuliamsha pale.
Sikiliza, sikiliza.
Naenda kuliamsha pale ndo naenda kutimua timua pale hakai mtu. Mimi ndo Pili, ndo nataka nikufezeshe vizuri.
Unanifezesha bwana, unanifezesha mwanangu bwana.
Navotoa mguu wangu hapa. Mzinga wa nyuki naenda kuumwaga pale. Watu wote kimya.
Huyo Zunde, huyo Zunde nampenda, afadhali mamako huyo.
Sijui umenielewa? Namtaka, namtaka.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa,